Oh my, oh my.
Hello, mambo vipi Tanzania? Hii ni Bills Africa TV. Karibu katika kipindi pendwa kabisa, kipindi cha InstaFresh, kipindi ambacho kinakuletea habari mbalimbali ambazo zina trend ndani ya Instagram. So leo ndani ya Instagram palipo iti vitu ambavyo vimeja kwa kasi bwana. Msanii anayeitwa Godfrey Tumaini amefutiwa usaili wake na BASATA baada ya kuitwa na BASATA na kukataa wito wa BASATA. Msanii huyo si mwingine bali hali maarufu kwa jina lake anaitwa Dudu Baya, msanii wa zamani sana ambaye alikuwa anaimba sana nyimbo za zamani Bongo Flava ambazo zilikuwa zinaita sana kwa kasi, yani alikuwa anamshamsha na kupenda mpenzi sio penda chia. Yep. Amefungiwa BASATA kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba aliongea kauli chafu, yani matusi. Alitamka matusi, hakufikiria itakuwa vipi, afa akachukulia poa. Baada ya kuitwa akakataa kwamba amesema CG. Bwana, alijiamini sana bwana. Huyo alikuwa msanii si mwingine, alikuwa Dudu Baya. Amefutiwa usaili wake kwamba asifanye kitu chochote ambacho kinahusiana na sanaa. Hatari sana ya mwaka hii. Huu mwaka na mambo mengi se. Hii ni Bills Africa TV, endelea kutufuatilia mambo juu ya mambo, kipindi pendwa kabisa cha InstaFresh. So, habari nyingi sana yani leo tunaweka tuweke. So, katika habari nyingine ambazo tena zina trend huko Insta kwetu, maana yake ndio pale tulipozaliwa tena. Sisi ni wewe, tunachambua tunakupa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ili uenjoy. Habari nyingine kuhusiana na inavyosemekana kwamba Harmonize ndo 2020 yeye ndo atakuwa king eti, baada ya kuwa kuchana na Simba yeye anataka kuwa king. Alihojiwa msanii fulani naye pia wa zamani sana, mzee wa miuno H Baba, akasema ya ni sawa kwa sababu Harmonize anaweza, kwa nini asiwe mfalme? Mpokeeni kama alivyokuwa anapokea watu wengine, mpokeeni kama wasanii wengine wanavyopokelewa, kwa sababu Harmonize anaweza na inawezekana kweli akawa mfalme wa 2020. Bwana, hii ni InstaFresh. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bills Africa TV. Tembelea katika account ya Instagram ya Bills Africa underscore TV. Tune break then tukirudi utajua nini ambacho kimeendelea. So.
Oh my, oh my.